Msikilizaji wa Red Pro Media, inawezekana kuna kitu ambacho umekisikia lakini labda umepitwa nacho katika namna moja au nyingine. Nimekitafsiri katika kipindi kilichopita, lakini nimesema tena ngoja nikirudilie, alafu ndo nikichambue kidogo hivi kwamba kidogo tuendane sambamba hapa. Anasema hivi, mtangazaji, ni mahojiano ambayo ilikuwepo kati ya huyu mtangazaji anaitwa Larry Madowo. Amemfanyia interview Paul Kagame kwenye chombo kikubwa sana cha habari ni CNN. So amezungumza hivi,
Exports coltan, for instance, which does not coltan, for instance, which
ngoja nirudishe vizuri,
To fight for him his wars.
that Rwanda exports coltan, for instance, which does not exist here, is smuggled from DRC.
kwamba kuna jambo ambalo limekuwa likisema kwamba Rwanda imekuwa ikichota madini kutoka DRC. Majibu yake ni haya,
I invite you, we'll show you where we mine coltan. But what
Does Rwanda
kwamba eti nimekualika alafu nitakuonesha wapi ambako tunachimba madini, coltan, ile coltan. Unajua coltan ndio ile ambayo ndio inahusika kwa ajili ya kutengeneza betri, na betri sasa hizi zinahusika zinafanya kazi sehemu nyingi sana. Zinafanya kazi kwenye magari ya electrical vehicle wanatumia betri. Sehemu nyingi sana, ndege za kivita, ni simu ya mkononi unayoitumia na vifaa vingi sana ambavyo wewe mwenyewe unavijua. Na nafikiri wewe mtazamaji, msikilizaji ambaye unanisikiliza, na imani kwa kiasi kikubwa sana unaelewa matumizi ya coltan. Kwa hiyo amemwambia mtangazaji kwamba amemwalika atamuonesha wapi ambako haya madini yanachimbwa, madini ya coltan.
any other minerals that are smuggled from Eastern DRC?
I don't know about it.
Okay, alafu mtangazaji akamuuliza kwani kuna madini mengine ambayo labda umekuwa unakuwa ukiyachukua kwenye DRC? Alafu amesema sijui.
Because that in any case can't be the problem.
Lakini akasema bana okay, lakini hilo swala katika kesi yoyote ile, hiyo ndio haiwezi kuwa tatizo. Yaani hiyo haiwezi kuwa tatizo. Kwamba kama bana mimi niko nachukua madini kutoka kule, hiyo sio ndio hata tatizo ambayo tulionayo hapa. Haya. Hivi mmemsikia Kagame? Swali la kwanza ni kwamba kweli je, ataonesha yale madini yako wapi? Yale madini anayokuwa yanachimba Rwanda, ataonesha CNN kweli kwamba na hapa waga ndo tunaenda kuchimba madini na hapa waga ndo tunachukua ya madini Congo ile, Rwanda ile sehemu ipo kweli? Kwa wale ambao wanajua jiografia kabisa, wapi ambako Rwanda kuna sehemu ambako waga kuna chimba madini, itakuwa exclusive ya kwamba Kagame ameshajipanga mpaka kwenye hiyo level ya kusema kwamba anaweza kaoneshe watu kwamba bana hapa ndo aga anachukua madini yangu, kwa hiyo bana mniondelee kelele, msiwe mnaendelea kunifuatilia fuatilia kwa kusema bana. Lakini ndio hivyo. Naenda kwenye uchambuzi wa taarifa hii kwa uzito zaidi. Unajua Rais wa Rwanda amesema hajui kama wanajeshi wa nchi yake wako DRC. Ndio interview ambayo alikuwa ameifanya siku ya leo, kwamba hajui kabisa, yani hajui kwamba wanajeshi wake wapo DRC. Rais wa Rwanda Paul Kagame aliambia CNN katika mahojiano maalum kwamba hajui kama wanajeshi wa nchi yake walikuwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia CNN. Rais wa Rwanda Paul Kagame aliambia CNN kuwa hajui kama wanajeshi wa nchi yake walikuwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapigano kati ya kundi la waasi la M23, M23, M23 na wanajeshi wa Kongo yamezidi kupelekea vifo vya zaidi ya watu 700 na maelfu ya maelfu kujeruhiwa katika siku za hivi karibuni. Sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa inaamini kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23 waliodaiwa kuteka mji wa Goma mashariki mwa Kongo wiki iliyopita. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanakadiria kuwa takriban wanajeshi 3,000 hadi 4,000 wa Rwanda wanasimamia na kuwaunga mkono wapiganaji wa M23 mashariki mwa DRC, wakiwazidi wanajeshi wa kundi hilo la waasi nchini humo. Can you imagine kwamba bana wanajeshi wa Rwanda ni wengi kuliko japo hata wanajeshi wa M23, M23. Katika mahojiano maalumu na CNN siku ya Jumatatu, Kagame aliulizwa ikiwa kuna wanajeshi wa Rwanda ndani ya DRC. Sijui, Kagame alisema, licha ya kuwa kamanda mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Rwanda, yeye ni kamanda mkuu wa majeshi, lakini alisema kwamba hajui. Kwa hiyo je, wale wanajeshi kama kweli wapo, kamanda mkuu hajui, kiongozi hajui. Kwa hiyo basi wale wanajeshi wameenda kwa ruksa ya nani endapo kweli wapo? Akaendelea kusema kwamba kuna mambo mengi ambayo hajui. Kuna mambo mengi sijui, lakini ukitaka kuniuliza kuna tatizo nchini Kongo ambalo linahusu Rwanda na kwamba Rwanda ingefanya lolote kujilinda, ningesema 100%. Aliendelea. Msimamo wa Kagame ulisisitizwa tena na kundi la waasi ambalo msemaji wake Victor Tesongo aliambia CNN kwamba haitaungwa mkono na Rwanda, akielezea dhana hiyo kama udanganyifu wa maoni ya umma kwa ajili yetu. Tesongo alisema Rwanda inajali zaidi mapambano yake dhidi ya FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda. Okay. FDLR, Democratic Forces for the Liberation of Rwanda, ambao wanashirikiana na serikali ya Kongo ambayo inawatumia dhidi ya usalama wa Rwanda. Waziri wa mawasiliano wa DRC Patrick Muyaya aliambia CNN siku ya Jumatatu kwamba uwepo wa jeshi la Rwanda nchini mwake umethibitishwa vyema, akisema Kagame ndiyo sauti pekee inayokanusha hili. Yaani ni Kagame pekee anayekataa hili swala. Katika muda wa siku 10 zilizopita, kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, Rais João Lourenço Angola wa Angola na SADC, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, wamethibitisha uwepo wa kijeshi wa Rwanda mashariki mwa Afrika. Kagame mwa Afrika DRC. Kagame ndiye sauti pekee inayokanusha hili, au Kagame ndiye sauti pekee inayokataa hili. Muyaya alisema katika majibu yake kwenye mahojiano ya Kagame na CNN, akiongeza kuwa makubaliano makubwa ya kimataifa hayaachi shaka. Larry Madowo wa CNN aliambia Kagame kwamba ulinganisho umefanywa kati yake na rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye aliunga mkono vikosi vya ndani vya kujitenga katika jaribio la kuvamia Donbas, eneo la mashariki mwa Ukraine mnamo 2014. Kutakuwa na hadithi nyingi, Kagame alisema kuhusu ulinganisho huo, akiongeza kuwa hawezi kuwazuia watu kusema wanachotaka kusema. Naweza kuitwa chochote. Naweza kufanya nini kuhusu hilo? Aliuliza. Lazima tufanye kile tunachopaswa kufanya. Tunapaswa kuhakikisha tunanusurika na zoruba yoyote inayovuma katika nchi yetu. Zoruba au upepo, ule upepo mkali ambao unakuja unapiga unapiga unapiga. Amesema kwamba anatakiwa kuhakikisha kwamba wananusurika, wana survive katika zoruba yoyote ile inayoweza kuvuma katika nchi yao Rwanda. Kagame amekitaja chama cha Democratic Force for the Liberation of Rwanda FDLR, mojawapo ya makundi makubwa ya kigeni yenye silaha yanayofanya kazi nchini DRC, tishio lililopo kwa Rwanda. Alidai kuwa kundi hilo lilijumuishwa kikamilifu katika nchi ya Kongo, akipendekeza kuwa serikali zingine katika eneo hilo pia ziliunga mkono kundi la waasi.
Kundi la waasi la M23 limesema limechukua udhibiti wa mji wa Goma mashariki mwa DRC na lilikuwa likielekea kusini. Kagame amesisitiza mara kwa mara kwamba Rwanda itafanya chochote itakachochukua kujilinda bila kutoa habari nyingi kuhusu hilo. Hakuna mtu, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa au jumuiya ya kimataifa, atatufanyia. Kiongozi huyo alisema kwamba hakuna mtu anaweza kutufanyia, ni sisi wenyewe. Alipoulizwa tena kama anatumia wanajeshi DRC, Kagame alisema Rwanda itafanya kila kitu kujilinda, akimwambia Madowo, soma unachotaka kusoma kutoka kwa ninachokuambia. Mzozo unaoendelea kati ya Rwanda na DRC ambazo zinashiriki mpaka tangu wakati huo umelipuka kufuatia M23 kuelekea Goma. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo aliambia CNN kwamba watu 16 waliuawa nchini Rwanda siku ya Jumatatu wakati wa milipuko ya mapigano huko Goma. Wiki iliyopita kiongozi wa DRC Felix Tshilombo aliahidi jibu kali la lililoratibiwa dhidi ya M23, akielezea kundi hilo kama kibaraka wa Rwanda. Muungano wa waasi uliambia CNN kuwa unafanya kazi ya kuweka utawala mpya huko Goma na ungechukua hatua ya kuteka maeneo zaidi, ikiwa ni pamoja na mkoa jirani wa Kivu Kusini na mji mkuu wa kimataifa wa Kinshasa. Kwa hiyo hii hapa ndo tafsiri ya moja kwa moja. Kagame, mambo yanazidi kuwa ndo kama vile hivyo. Felix Tshisekedi aliwahi kusema kwamba ataleta jibu kali la linaloratibiwa, okay? Une réponse vigoureuse et coordonnée. Une réponse vigoureuse, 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 vigoureuse et coordonnée. Vigoureuse ndio hiyo kwamba bana, okay, jibu kali na linaloratibiwa contre le M23, décrivant les groupes comme la marionnette du Rwanda. Marionnette ndo kibaraka. Marionnette. Tu es marionnette. We ni kibaraka. Kibaraka wa Rwanda. Mambo ya kutafsiri bana malugha haya ndio hivyo yanakuwa yanatuchanganya wakati mwingine kwenye hizi kazi. Lakini bana, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho nimekusomea hapa? Maana yake mizozo kati ya maneno, unajua vita hivi sasa zimekuwa ni maneno na silaha, maneno na silaha. Huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Huyu anasema hivi, huyu anasema vile. Tukiwa tuko kwenye haya, Trump naye pia ameendelea kuishambulia South Africa. South Africa nao pia wameamua kujibu. Kwa hiyo vitu ni vingi sana katika saizi dunia. Dunia inachangamka sana na mauaji yanazidi kutokea. Ndicho kinachoniumiza zaidi, kwa maana Congo watu wanazidi kufa. No good idea at all.